If you live by the sword, you will die by the sword. Naam, baada ya MP wa Kasipul Ong'ondo Were kumiminiwa marisasi na watu wa pikipiki kwa roundabout ya City Mortuary wakielekea nyumbani kutoka kwa parliament, ladies and gentlemen, dereva wake alimkimbiza mbio hadi Nairobi Hospital, mahali ambapo madaktari walimdeclare dead. Unaona, so huyu jamaa amekufa, na sasa hivi nimeona watu wa constituency yake wanasherekea wakisema huyo mwanaume alideserve kukufa kwa sababu alikuwa ni MP, lakini alikuwa ni gang leader. Ameua watoto wa watu wengi sana. Kuna msichana pia aliua 209 na hadi wa leo msichana hata mwili yake haikuwahi patikana, ladies and gentlemen. Sijui kama mnanipata. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, if you kill by the sword, you will die by the sword. Sasa hivi my friend, kuna huyu MP kwa jina Ong'ondo Were. Huyu MP kwa jina Ong'ondo Were ameweza kuuliwa na watu wenye walikuwa wamebebana kwa pikipiki katika roundabout ya City Mortuary. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Inasemekana jana usiku mwendo wa saa 1, saa 1:30, ladies and gentlemen, ndivyo huyu MP aliweza kufyatuliwa, na kama vile ambavyo mmekuwa mkisikia watu wakisema ya kwamba ukiua hata wewe utauliwa, ladies and gentlemen. Ilikuwaje mpaka huyu MP auliwe? Inasemekana ya kwamba huyu MP anatoka katika Homa Bay County, katika constituency ya Kasipul. Unaona hizo sehemu za Kasipul, ladies and gentlemen, huyu MP amechinja watu wengi sana akitumia goons wake. Unaona, sio tu kuchinja watu, inasemekana my friend, huyu MP pia vile vile aliweza pia kuua msichana mwaka wa 20 ama mwaka wa 2009, sijui kama mnanipata. 209, ladies and gentlemen, huyu MP aliweza kuua msichana ambaye aliweza kumchukua kwao, wakaenda na yeye huko Meru kwenda kukula raha, na huyu msichana alikuwa amepromisiwa ya kwamba atapatiwa kazi, lakini walipoenda kule, ladies and gentlemen, walikula starehe na huyo msichana hakurudi nyumbani, na akitoka alikuwa ameambia mama yake, ninaenda kutafuta kazi, nimeitwa na nani? Nimeitwa na huyu Mr. Ong'ondo Were. Unaona huyu Mr. Ong'ondo Were, ladies and gentlemen, hivyo ndivyo aliweza kudisapiisha mtoto wenyewe hadi wa leo huyo mtoto hajulikani alienda wapi. Mama yake ameishi kuplead na huyu mtu ampatie mtoto wake, lakini wameenda mpaka kwa koti, lakini huyo mama alikuwa anathreateniwa na huyu mwanaume kwa jina Were hadi mama akaamwanga kukufa. Unaona, aliamwanga kukufa kwa sababu ya stress, na ili hali mwenye aliua mtoto wake anajulikana. Unaona, pia vile vile inasemekana ya kwamba, ladies and gentlemen, dereva wa huyu Were pia vile vile, ladies and gentlemen, aliweza kumuua bodyguard wa Kidero. Bodyguard wa Kidero, ladies and gentlemen, inasemekana anaishi Oyugis ama alikuwa anaishi Oyugis last year. Alikuwa ameenda kutembea nyumbani kwake akavamiwa na goons wengi sana, wakamkatakata na mapanga. You can imagine hii kitendo ya kukatakata watu na mapanga kwa hiyo mtaa, wacha nikwambie ni jambo la kawaida kwa huyu MP kwa jina Mr. Were. Unaona, so huyo jamaa aliweza kukufa, na inasemekana mwenye alitumana auliwe ni dereva wa huyu Mr. Were. Huyu dereva mwenye ambaye sasa alikuwa anaendesha gari akishutiwa wapi? Pale kwa roundabout ya City Mortuary. Unaona, you can imagine my friend, huyu MP alikuwa ametoka parliament anaelekea sijui manyumbani kwake. So katika hiyo jam ama katika hiyo traffic light, unajua gari wanga zinasimama ndio zile traffic light zifunguke gari ziende. So inasemekana pikipiki ilitoka tu from nowhere ikakuja ikampiga risasi ikammiminia risasi na ikadisappear. Unaona, na hakuna vile ambavyo gari wangefuata hiyo pikipiki kwa sababu watu walishtuka sababu ya milio ya marisasi.
So huyo dereva chenye alifanya tu, alidrive tu gari mbio akaenda moja kwa moja hadi kwa hospitali ya Nairobi Hospital. So mahali penye alipaki hiyo gari, wakati daktari walikuja, wakakuja wakaangalia gari venye kuko, wajaribu kushughulika jinsi ambavyo huyu jamaa atatibiwa, lakini kwa bahati mbaya, ladies and gentlemen, alikuwa shakata roho, alikuwa shakata roho, unaona. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, wakati familia yake sasa hivi wanalia pamoja na wabunge wa ODM, kwa sababu huyu alikuwa ni mbunge wa ODM, mbunge ambaye alikuwa anaabudu Raila Odinga, alikuwa anaabudu Raila Odinga. Inasemekana hata alikuwa anaita Raila Odinga Lord, unaona, alikuwa anaita Raila Odinga Lord, unaona. Huyu ni mtu ametukana hata President Ruto matusi makubwa sana, akimuitanga muuaji kwa sababu ya kuplease Raila Odinga.
Hivyo Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being. Wale nawapigia magoti ni wale wa Kasipul, wale wameniweka bunge na baba yangu ya kisiasa Raila Amolo Odinga.
So inasemekana despite huyu jamaa kukua die hard MP wa Raila Odinga, inasemekana pia vile vile alikuwa ni monster, alikuwa ni mtu muuaji, alikuwa ni mtu ambaye amejaa damu kwa mikono yake. Sasa hata watu wanashangaa mbona alikuwa anatukana Ruto ati kwa kusema ya kwamba anaua watoto wa watu, na ili hali yeye mwenyewe pia ako na damu pia ya kuchinja, kuua na kubaka watoto wa watu.
This is what they've done to my bro, man. This is what they've done to my brother. My bro saved me when they were killing me, man. Ong'ondo Were is killing our people. He has decided that he's going to kill everybody. People are dying in the constituency because of one man, Ong'ondo Were. Shame on you, man. Shame on you. You can't kill everybody, bro. You cannot kill everyone. There's no way you are going to butcher people in the constituency as if people are dogs, man. Now my bro is bleeding profusely. There's no better healthcare. Roads are bad, man. This is what we are fighting for, good people. Amekata mkono yake hata haifanyi kazi. Mgongo amechapa. Walking with goons to kill people. Man, utakuwa sawa, bro. Utakuwa sawa. Man, bro saved my life. Were sent goons over 10 people chasing me in a funeral at our home area. In a funeral at our home area. I lost my grandfather, came to mourn. And Ong'ondo Were decided just to do away with the constituent just because you have different opinions, man. You will one day die. You can't kill everyone. This is my immediate brother. If he wasn't here, I would be dead, man. He protected, he shielded me when they were killing me. Because he decided to support Honorable Aroko. They have handicapped my bro. His hands are not functional. His shoulders are broken, man. The head is bleeding previously. Look at that, man. You have to walk distances. You have to travel long ways to seek medication. And I'm not happy, bro. I'm not happy. Bro, you'll be fine, man. You'll be fine. This guy can't kill everyone. Man, umenisimamia.
Unaona? The way kwa Kenya tunachukia Ruto, the way wa Kenya tunaombeanga Ruto mabaya, tunaombeanga Ruto hata akufe, tuamke tu siku moja tukute hata amekufa. Hivyo ndivyo wakaazi wa constituency yake walikuwa wanamuombea hata akufe, hata wajui walimchagua kwa nini. Haiwezi kuwa, my friend, opponent wako MP mwenye mlikuwa mnashindana na yeye kwa debe, unamtumia goons waende wamuue on his way home. Ladies and gentlemen, inasemekana huyu opponent wake alikuwa anaitwa Mr. John Kiche. Huyu Mr. John Kiche ndio alikuwa opponent wake, na inasemekana ya kwamba wakati walituma watu waende kumwattack, inasemekana kuna huyu kijana mwenye aliweza kukatakatwa vibaya sana, akaumizwa vibaya sana, akakatwa mikono, akakatwa kichwa na mapanga, unajua, na mapanga, mpaka brother ya huyu jamaa kwa jina Duke wa Oyugis alikuja kwa mtandao akilia, alikuja akalia, akaambia huyu MP, umenifanyia hivi, unatuma gunzi wakatakate ndugu yangu. Unaona, unatuma gunzi wakatakate ndugu yangu kwa sababu tu MP mwenye anakupinga, mwenye anakuoppose. Huyu jamaa alilia, alilia machozi, alilia machozi na akamwambia you will pay for this, you will pay for this. Machozi ya mwanaume, wacha nikuambie, huwa haiendi bure. Ukiona mwanaume amelia, security wakati wanaandikwa, wacha nikuambie, mnaweza kuwa nyinyi ni MP watatu ama wanne ama watano, mnagombea kwa the same kiti, kila mtu ako na bodyguards wake. Wewe nyinyi mnaenda kampeni yenyu, mnarudi nyumbani. Kwa nini utume watu waende wapige mabodyguard wa mtu mwingine? Kwa nini utume? Kwa sababu tu mko na differences, unatuma watu waende kuua wengine, waende kukatakata watoto wa watu. Mama ya huyu kijana, ladies and gentlemen, aliishi kuombea mtoto wake, alikuwa anamtembelea hospitalini kila wakati akimuombea mtoto wake. Na sasa hivi huyo jamaa sasa hivi at least ako nafuu kidogo, hata ingawaje zile alama na zile majeruhi, zile mapanga zenye ambazo amewachwa nazo kwa mwili wake ni nyingi sana, ni nyingi sana, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson nimekuja hapa leo ili tuweze kujadiliana kuhusu hiki kifo cha huyu mbunge. Huyu mbunge, my friend, let me tell you, badala watu walie, watu wana enjoy, watu wana celebrate. The only people wenye tumeona sasa hivi wakidemonstrate ni waheshimiwa ambao ni wa chama cha ODM. Wameenda mpaka pale Lee Funeral Home, mahali ambapo wamepelekwa, wakaenda kuona hiyo mwili, ladies and gentlemen, wakiwa na huzuni sana, wakiwa wanakashifu wauaji wenye walimuua, ladies and gentlemen. Lakini ukikumbuka wakati Gen Z waliuliwa, wakati BBC ili release ile video ikionyesha jinsi ambavyo Gen Z waliuliwa kwa parliament, ladies and gentlemen, wabunge walikimbia kusave ama walikimbia kutetea hiyo bunge yao, wakisema ya kwamba waliitwa Parliament of the Blood ama Blood Parliament, unaona. Lakini wakati watoto wa watu walikuwa wanauliwa hawakukuwa na demonstrate hivi, unaona. So ladies and gentlemen, this is the right time, my friend, we have to vote wisely. Msichague watu ambao ni wauaji. Mtu mwenye amewahi ua, mtu mwenye mmeshaisikia ya kwamba aliua mtu fulani miaka zenye ziliisha, huyo mtu afai kuchaguliwa, kwa sababu ukiangalia huyu msichana kwa jina Dottie Apondi mwenye aliuliwa mwaka wa 2009 na huyu MP, mama ya huyu mtoto alikufanga kwa sababu ya stress. She couldn't bear it anymore. Akaamua tu kukufa kwa sababu ya stress, kwa sababu ile kidonda yenye ilitumika kupush huyu mtoto wakati huyu mtoto alikuwa anazaliwa, kwa sababu hatujui kama huyo mama alifanyiwa operation ama huyu mama alizaa normal. So huyo mama, my friend, aliweza kukuja kwa media akalia, gazeti ziko kila mahali venye huyo mama alikuwa analia. Imagine kesi iko kotini, lakini unapelekwa pelekwa tu namna hii, kesi inapelekwa pelekwa tu namna hii. Huyo jamaa hakuwahi chukuliwa hatua, huyo jamaa hadi wa leo ako scot free. Imagine. Na bado wakazi wa Homa Bay, mahali panaitwa Kasipul, bado wanamchagua na wanajua kabisa kabisa huyu mtu mtoto wa wenyewe mwenye alienda na yeye Meru kukula na yeye maisha hakuwahi rudi, hatujui ni nini alifanyiwa. Labda huyo msichana, my friend, alikuwa amedanganywa, anapewa kazi, akadanganywa, oh, kuna shughuli yako nayo. Labda wakati msichana alifika huko, labda huyu jamaa aliamua kumkula bila condom, na huyu msichana labda alikuwa virgin, so wakati labda alimkula akiwa bila condom, ladies and gentlemen, huyu msichana alilia akasema hata hataki hiyo kazi. So huyo aliogopa, labda huyu msichana alisema lazima aende kuripoti, unaona. So huyu jamaa kaona kuliko huyu msichana labda amharibie jina, akaamua kumuua, ladies and gentlemen, akaamua kumuua. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Ndio kwa maana huyo msichana hajawahi julikana ni kama aliuliwa, akaenda akachimbiwa shimo kwa msitu. My friend, polisi wametafuta huyo msichana kila kona.
Huyo msichana hadi wa leo hajulikani mahali mwili wake huko, mahali mwili wake ulizikwa haijulikani na haijulikani, kwa sababu kama huyu msichana angetupwa kwa maji angepatikana, lakini hawa watu mahali walienda wakazika huyo msichana ni mahali pengine like only God knows. Alipotea tu kama vile Moses alipotea baada ya kufikisha wana wa Israeli kwa desert huko hivyo kutoka Egypt. Ladies and gentlemen, nauliza wale wauaji wenye mnaua watoto wa wenyewe, hamjuangi hata nyinyi mtakuja kukufa? Mimi sijaiona mtu amekufa lakini watu wanashangilia, sijawahi ona. Kila mahali ukienda tu justice has been served. Kila mahali ukienda justice has been served. So inaonekana ya kwamba wale watu hata wenye walifiatua huyu jamaa, huenda ikawa ni wale vijana wenye alikatakata na mapanga, wakati walipona waliamua kwenda kutafuta bunduki, wamekuwa wakitrace huyu mtu na wamesema lazima walipishe kisasi na wamemuua. Watu wengine pia wanasema ya kwamba sababu ya kutukana President Ruto, hiyo matusi yote akimuitanga sijui nini, labda pia amekuwa akimhunt pole pole na ndio wamemtumia watu wamemuua. Yaani watu wanaongea mambo mingi sana. Mnakumbuka kama huyu mbunge, sorry, huyu MCA kwa jina Joel Munuve, huyu wa Kariobangi North, huyu mwenye aliuliwa juzi na sumu. Yeye pia vile vile tunaona alikuwa pia na grudge na nani? Alikuwa na grudge na huyu governor wetu wa Nairobi, Governor Johnson Sakaja. Lakini juu aliongeanga kitambo hiyo kitu, na hiyo kitu ni kitu imekuanga. So inasemekana my friend, governor alikuwa ati anaogopa kukuwa impeached kwa sababu huyo jamaa alikuwa anaenda kwa kila sehemu akicollect signatures ndio arepresent wapi? Huko kwa parliament huko, ndio ili waende wakalie chini wa impeach nani? Wa impeach government, huyu governor. Lakini governor kwa sababu ya uoga ali make sure ati amemueliminate, unaona? So you can imagine kama ilichukua mwaka mzima huyo jamaa kuuliwa na sumu. Na pia vile vile ukiangalia pia wakati pia huyu MP wa Kasipul alikatakata watu pia, so unaona ni ka distance. Na pia wakati alitukana pia Ruto, so unaona ni ka distance. So kuna vile labda ambao walikuwa na bye bye time, sasa ndio ili wakuje kumuondoa. So kwa hii kesi yenye unaona hii guys, kuna possibility president akuwe ako kwa hii kesi, ama vile vile wale wenye ambao huyu jamaa aliua, ama labda ndugu wa ule msichana mwenye labda alidisappear long time ago, labda amefika mahali ameamua sasa kumfanyia revenge, amekuwa ameenda. Unajua, let me tell you guys, hakuna vile ambavyo mtu anaweza fanya dada yako apotee, hakuna vile mtu anaweza sababisha mpaka mama yako akufe, na wewe ni kijana na hata hujawahi ona hata mwili ama zile corpse za sister yako. Uniambie, labda hata ndugu yake amekuwa akifanya training polepole, who knows? Mtu mwenye anaua by sword anakufanga by the sword, kwa sababu ako na enemies wengi sana, wengi sana. Ni uchungu sana. Mimi kama Jackson manzee, nimekasirika sana kuweza kuona vile ambavyo watu wanauliwa, lakini huyu bouncer wa Kidero, huyu mwenye aliuliwa last year 2024 Mei tarehe 3 na mapanga, alikatakatwa na mapanga vibaya sana, alichinjwa kuchinjwa na mashete, unaona, katika residence yake huko Oyugis Town. Alikufa vibaya sana na familia yake na marafiki zake ya wamekuwa wakitaka justice, lakini wanasema my friend, hata kama hiyo kesi ilikuwa kotini wame withdraw kwa sababu hakuna justice mzuri kama mwenye alikukosea kusikia ameuawa ama amekufa. Inafanyanga roho inasikia vizuri sana. Sijui kama mnanipata. So hizo ndio news ambazo ziko hapa guys, na sisi kama wambea pia vile vile lazima pia tuwachambulie kidogo, at least mkuwe na idea ni nini kinaendelea. Unaona ni nini kinaendelea. Wabunge wanakufa sana, wabunge wanakufa sana, wengi wanakufa, watu wanakufa kufa sana. Sijui ni nini kinaendelea. Wakina Tom Mboya walikufa tu namna hiyo, eh? Wakina Gama Pinto walikufa tu namna hiyo, wakina MK Kariuki walikufa tu namna hiyo. Watu wengi walikufa tu namna hiyo wakiwa kwa kiti. Imagine MP wanakufa wakiwa kwa kiti. Alafu sasa huyu wa Kasipul sasa amekufa. Tutatorokea wapi? In whose hand are we safe? In whose hand are we safe? Maoni yako ni gani wewe mwenye unanitazama? Mnaona nani anaweza kuwa ameua huyu jamaa? Kwa sababu my friend, mtu kutoka tuko na pikipiki na kufiatue hauwezi, lazima kuna kitu mbaya huyu jamaa alikosea.
Huyo opponent wake amemkosea sana, amemchinjia vijana wake, amemuumiza sana, na huenda ikawa labda hata huyo opponent labda hata wakati wa kura labda hata alishinda, kwa sababu alikuwa kwa chama cha UDA. Inasemekana ya kwa, sorry, not UDA, ni PNU. So inasemekana my friend, huyu jamaa inasemekana alishinda, lakini kwa sababu alikuwa kwa chama cha ODM alipewa hiyo kitu, unaona. So hiyo grudge ni grudge ambayo imekuanga tu, imekuanga tu, imekuanga tu. So wacha tuwachie DCI, kwa sababu DCI already washaanzisha uchunguzi, wajue ni nani mwenye aliua, unaona. So until then, thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Yeah, good morning, ladies and gentlemen. I want to take this opportunity on my behalf as the coordinator of South Nyanza region of UDA to first of all commend the investigating agencies for the very swift action they took following the murder of our brother Evans Okoda in a very cold blood in Oyugis. They have done their best, and as we speak, we are all aware that a few culprits have been arrested and arraigned to court in Oyugis today. And I want to make it very clear that the main culprits are yet to be found. The main instigator of these murders, which have been in Oyugis and the environment is yet to be arraigned to court, is yet to be captured, is yet to be arrested. We cannot pretend that things are normal, yet we know from utterances, from affirmance, from assertions given by particular individuals, it is clear that there is a clique of individuals who don't want freedom of expression as well as participation in political activities to go on within a particular region. They want to control the minds of the people and guide and gag their activities. I want to say that our agencies are yet to move. I've seen the move is very good, but they are yet to move on the right culprits. Doyo Owidi has spoken about it. Governor Kidero has spoken about it. And many, many more are speaking about it. And we are going to ensure that no stone is left unturned. So thank you so much, agencies. But you need now to connect the dots, connect the conversations, connect the communications, connect the threats, connect the statements, and make justice be done. There are so many people who are still crying for justice. Jabuya's family is still crying for justice. The lady who was killed is still crying for justice. The Okiso's family is still crying for justice. Now everyone is crying for justice, just in the hands of people whom they are the ones who have given mandate. Let freedom be there. Let everyone be sure that is free and is very capable of staying peacefully within their areas. We are not going to entertain or tolerate any such kind of mismanagement of authorities given or granted by the people, and we are not going to stop until the biggest head rolls. Thank you.